Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akiuzungumzia ujinga wa kutoifahamu dini ya Allah amezungumza maneno makali. Wallahi lau kama utayasoma baadhi ya watu waweza kudhania kuwa watusi. Sikiliza maneno mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyozungumza kwa ukali kwa wale wasiotaka kunyanyua kichwa chao kuisoma sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. Hakika vijinyama viovu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale viziwi, mabubu, wasiofahamu, wasiotaka kuitia akilini sheria ya Allah na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewaita kuwa ni sharra dawab. Nini maana ya sharra dawab? Yani kuwa hawa ni washari zaidi hata kuliko mbwa na nguruwe, waliyadhu billah, na nyoka na nge, kwa sababu wale pia ni wanyama, lakini hawa ni waovu zaidi, na wao ndio waliowasumbua mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hakuna watu walioleta shida kwa mitume wa Allah kama watu wajinga. Musa alayhi salatu wassalam afuatwa na watu wake kwa jambo ambalo wataka kutatuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawaambia inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Hili ni jawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tekelezeni amrisho hilo. Qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billah an akuna min aljahilin. Mitume wa Allah waliomba ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuwa katika watu wajinga. Na ni wangapi katika ndugu zetu Waislamu leo yuko tayari, bali alipia ajipiga na kifua chake kuwa mimi nakubali ni jahil, mimi nakubali ni mjinga, sitambui dini ya Allah, na wala hafanyi haraka yote katika kujisumbua kwenda kuisoma dini ya Allah. Bali na wale wanaosoma dini ya Allah pia hawakuwa wacha. Sharra dawab, usiwe katika hao ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasimanga watu wajinga asema, am tahsabu anna aktharahum yasma'una wa yaqilun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Sidhani kama kuna Muislamu aweza kukubali sifa kama hiyo juu yake. Je, hivi wadhania wengi katika wale wanaokusikiliza wayafahamu yale unaowaambia au wayasikia yale unaowaambia na kuyafahamu? Inhum illa kal an'am, hawakuwa hao isipokuwa ni mfano wa wanyama. Allah subhanahu wa ta'ala hakusimamia kuwafananisha na wanyama, bali akafikia kusema bal hum adallu sabila, bali hao wamepotea njia kuliko hata wanyama. Ibadallah, ikiwa kuna kusimangwa ujinga yatosheleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kumwambia wa'rid 'anil jahilin, wapuuze mijitu mijinga, wapuuze usiwatie akilini. Na Allah subhanahu wa ta'ala awasifu waja wake wema na kusema wa idha khatabahumul jahilun qalu salama, wanapozungumziwa na mijitu mijinga huwaambia maneno ya amani ili wasalimike na ujinga wao. Wa idha sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghi al-jahilin. Vipi mu'min atakubali juu ya nafsi yake kusifika na sifa mbovu kama hii? Wal'iyadhu billah, bali ni sifa ya watu wa motoni. Waqalu law kunna nasma'u au na'qil Ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Watu wa motoni wakiri kuwa walikuwa wajinga katika huu ulimwengu, wakasema lau kama tungelikuwa twasikia au kuyatia akili mambo na kuyafahamu, hatungekuwa sisi leo katika watu wa motoni. Ibadallah, ni mengi yaliyozungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kutuhimiza sisi kuitafuta ilmu ya sheria yake na kututahadharisha sisi kutokamana na ujinga. Lakini leo nenda katika hilaq za ilmu utizame ni wangapi katika Waislamu wako tayari kukaa chini kuisoma dini yao. Leo tumeshughulishwa na dunia kiasi cha kuwa hatuna wakati wa kuisoma dini ya Allah. Ni wangapi katika sisi leo waliohudhuria hapa Ijumaa ambaye mtu ashakaa akaisoma swala yake akajua namna ya kuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa hujasoma swala yako ambayo waiswali mara tano, hujawahi hata siku moja kukaa chini ukachukua kitabu ukasoma mwanzo mpaka mwisho ukaielewa swala yako, basi hakika swala yako wakosea ndani yake. Na wewe wachelewa kuingia katika hizi aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewasimanga hawa wajinga. Ibadallah, leo ilmu yasomeshwa katika sehemu nyingi, lakini wengi kati yetu sisi tumejiweka mbali na kutafuta ilmu ya kisheria. Darsa za ilmu ziko alfajiri, ana shughuli kuanzia alfajiri. Darsa za ilmu ziko wakati wa usiku, ana shughuli mpaka usiku. Si chochote isipokuwa hajalipa kipaumbele jambo la ilmu, ndiyo maana hajapata wakati wake. Ibadallah, ni maneno machungu, lakini yakubali ikiwa wewe ni mmoja wao. Rekebika Muislamu, usikubali siku yapita hujajua chochote cha ziada katika dini yako. Vipi wewe utaishi siku ya kwanza, ya pita, ya pili, ya tatu, hujasoma chochote katika dini ya Allah kukifahamu? Kaifa tardha li nafsika bihadha? Vipi Muislamu wajiridhia nafsi yako jambo hilo? Wallahi lau kama kutawekwa mtihani leo wakashikwa Waislamu asome safha moja ya Qur'an, utalia yale makosa atakayopatikana pale. Bali yawezekana mtu hajui kukisoma kitabu cha Allah wala habari hana kujifundisha, wakati ni risala inayotoka kwa yule aliyemuumba subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, maneno haya tutumia ukali kwa sababu wakati mwingine daktari yabidi atumie sindano ili iwe dawa kwako, ndugu yangu Muislamu. Ni jambo la kusikitisha sana, yafikia wakati kupiga vita ilmu ya dini ya Allah mpaka mtoto akielekea katika kuisoma dini ya Allah, wako baadhi ya wazazi wanaopinga jambo hilo. Inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Ikiwa ni mustakbali wa mtoto wako wautafuta, chukua kaida katika kitabu cha Allah, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Maisha mazuri yako katika kumwamini Allah na kufanya amali njema, na hayo hayawezekani bila ya ilmu. Ibadallah, hivi tunashaka kuwa Allah awapa riziki makafiri waovu, amwache aliyehifadhi kitabu cha Allah, amehifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ampoteze huyu na amwache apate tabu katika dunia. Malakum kaifa tahkumun? Iweje leo kijana aweza kuja ataka kusomeshwa kitabu cha Allah, ataka kuhifadhi kitabu cha Allah, atokee mzazi ampige vita mtoto wake kwa sababu ya kuhifadhi kitabu cha Allah? Chungeni Waislamu, chunga kile unachokipinga isije ikakupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.